Ya siku 60 hapa kituo chetu hiki kitakuwa kimekamilika. Tukikamilisha zahanati hii ni ishara njema yetu sisi kama viongozi, na tulishawahi kuongea na mkurugenzi. Kwanza mkurugenzi, kama kazi zinaua basi tufie kazini.
Bora tufie kazini. Ah, kabisa. Ndio slogan yetu. Ndio slogan yetu.
Tukakubaliana na mkurugenzi, kama kazi basi zinaua, mkurugenzi, mimi na wewe twende tukafie wapi?
Tutafia kazi. Kazini.
Kazini.
Sahihi.
Tukizikwa tutazikiwa wapi?
Kazini.
Kazini. Minara yetu ya ushujaa itawekiwa wapi?
Kazini.
Kazini. Lakini minara ya ushujaa haiwezi kuwekwa kwenye kiti kirefu na kunywa waini, hamna huko. Hivyo na sisi tunataka siku ya mwisho tupate hiyo rehema ya kwenye Mwenyezi Mungu. Tunawahakikishia, na mimi nitumie nafasi hiyo, mheshimiwa mbunge wetu na mheshimiwa diwani na ndugu wananchi, siku 60 tunakwenda kukamilisha, siku 90 tunatamani huduma ianze.
Ianze.
Yaani zile huduma za awali za mtaa huu zianzie kupatikana wapi? Hapa ndani ya siku 90. Ni mkandarasi fundi. Fundi unaweza au huwezi? Sisi bwana, urafiki wetu uko kwenye nini? Kazi. Urafiki wetu upo kwenye, kama ulikuwa una bipu hapa wiki umalize. Kama ulikuwa una bipu na kama kuna mtu alikudanganya hapa wiki umalize. Mwenyekiti upo? Mtu wa kwanza upo. Maanake kila siku lazima uwepo. Lazima sisi tusimamie, na tunamshukuru sana Rais. Zamani mheshimiwa mbunge, wakati wa ujenzi wa vituo hivi, zahanati hizi, tulikuwa lazima tukusanyishe mchanga. Uongo? Uongo wananchi? Ilikuwa lazima tutafute mchanga, nani mwenye tripu mbili, nani mwenye tripu moja, nani, uongo kweli? Ilikuwa tuanze kutafuta kokoto hapa, nani ana kokoto, uongo kweli? Ilikuwa tutafute nani mwenye tofali, uongo kweli? Ilikuwa tumtake mwenyekiti aende na mgambo nyumba kwa nyumba kufanya makusanyo ya nini? Ya hela. Leo tunavyozungumza hapa milioni 100 iko kwenye akaunti. Hivi tunavyozungumza sasa, wewe utuharibie. Wenzako milioni 100 iko wapi? Kwenye akaunti. Ila huwezi kuichukua kwa mbwembwe. Unaichukua kwa nini? Uichukui hela yetu kwa mbwembwe, unachukua kwa kazi. Sasa kama kazi naua, sisi tulishasema wenzio tatuua wapi? Manake wakati natuua au sisi, wewe ulikuwa wapi? Yaani ile mifupa, mwili ule ushakuwa mfupa. Maana sisi tumeshasema kama kazi inaua itaniua wapi? Kazini. Sasa DC akifa kazini, fundi alifia wapi? Kazi na utu, nategemea tusonge mbele. Supplier, simameni hapo. Wakati unaomba ulikuwa una uwezo. Mradi wetu ni zaidi ya milioni 200 na ngapi?
31.
Maana yake ukitoa kazi ya leba, kazi yote iliyobaki ya nini? Sasa tunakulipa alafu unasema nadaiwa sijui na supply gani na supply gani. Rafiki yangu, kama kazi zinaua zikaniue wapi? Sasa supplier, kama kazi zinaua sijui nitakukuta wapi. Tumeelewana? Tumeahidi siku ngapi? 60. Nenda kakae na vitabu vyako, balance hesabu zako, kaa na fundi, jua anaanza nini, kesho anakuja nini. Ni imani yetu hapa. Akianza kama ni nondo uwe nazo site. Akihitaji tofali maana yake ziko wapi? Site. Akihitaji maji yako wapi? Site. Akimaliza anataka tofali zipo. Anamaliza anataka mbao zipo. Anamaliza anataka mirunda ipo. Anamaliza anataka bati ipo. Alafu akimaliza ukatuletea mbao za hovyo, shehe uponi. Akatuletea milango ya hovyo umepinda kushoto kulia, uponi. Tunataka kila kitu kwa ndugu zetu wa Kimanga waone standard, waone kazi ya rais wao Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tuna rais mzuri mchapakazi, kazi yake lazima ionekane kwenye miradi yake katika kila ngazi. Kazi na utu. Haya, asanteni.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.